Tuanze na majina matatu wa Tanzania kufahamu. Tunaelekea Dar Boxing Derby, pambano la kimataifa. Umelipokeaje na maandalizi yanakwendaje pia?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sauti.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru meneja Semunyu kwa kunipa hii fight. Nilikuwa nasubiri sana mechi kama hizi. Mwenyezi Mungu kasikia kilio changu. Kwa majina naitwa Juma Tondola Jejala. Wasonijua. Nimejiandaa vizuri. Mechi imenikuta kipindi nilipo kwenye maandalizi, kwa hiyo hakuna sababu yoyote. Nipo fiti. Kwa hiyo nataka kumwambia mpinzani wangu. Kwanza mtoto kalilia wembe, promoter akampa kisu ajikatie. Kwa hiyo kazi anayo. Kwa hiyo Meja Semunyu, sitaki lawama, mimi siongei sana, kazi ulingoni, mikono itaongea. Kazi kazi, atongei sana.
Ni mchezo wa namna gani siku hiyo tujiandae kuona? Ni mchezo wa namna gani siku hiyo tutegemee kuona?
Da, kwanza watarajie kumuona Tondola ni tofauti kila mechi, kwa hiyo watarajie kuona mambo mazuri. Nimeandaliwa vizuri na kocha wangu wa Moma. Kwa hiyo nipo vizuri, nipo mabondia wenzangu, Boy Jackson Rupia, Abdul Kubira, hawa Newton. Kwa hiyo hapo mabondia kibao ni pasapoti. Kwa hiyo watarajie mambo mazuri, si watu wa kubadilika kama kinyonga. Kwa hiyo asikadirie, afanye mazoezi tukafanye kazi, kazi kazi.
Ni kwenye box rank tunaona pale una asilimia takriban 100 za kushinda KO. Je, kile ambacho tumekiona ndo tutegemee kuona ama ni takwimu tu zimeandikwa?
Takwimu za kweli na kweli KO ni mipango ya Mungu. Yaani KO ni maandalizi tu. Kwa hiyo naye anajiandaa aje kucheza na mimi, kwa hiyo naye anajiandaa. Kwa hiyo siwezi kusema sana, ila kwangu mimi nimejiandaa vizuri. Sina, yani siwezi nikamzungumzia sana mpinzani wangu. Kwa hiyo afanye maandalizi mazuri ili aje kuonyesha mchezo mzuri. Kwangu mimi kiboko ya watoto, kwa hiyo nataka nimuoneshe. Kwa hiyo kuna watoto kibao amenikimbia kimbia, ila nataka nioneshe mchezo wa jinsi gani. Kwa hiyo tuombe Mungu tufike salama. Siwezi kuongea sana, mikono tutaongea kwenye linki.
Kabisa. Dar Boxing Derby sitaki lawama ndio slogan ya pambano hilo. Wewe lawama unataka ama uzitaki? Kwa kumalizia, na unamwambia nini anakutizama hapa na Tabata yake?
Bwana, kwanza tufikie huko kwanza na saa, yani saluti kwanza kwa wanangu wote walionisupport Beach Koma bila kuchoka, Makopo area, Smart Sela, wanangu wote walionipa support. Kwa hiyo mimi naambia siku ya mechi waje mapema, waje kuangalia mchezo mzuri. Msingwa, Bwani, wote wanangu waje kuangalia mechi. Nimeandalia vitu vizuri. Kwa hiyo mimi siongei sana, tutaona matokeo. Yaani mechi ndio kila kitu. Tutaangalia siku ya mechi inakuwa vipi.
Anakutizama hapa unamwambia nini?
Mimi sitaki lawama mdogo wangu, fanya mazoezi.
Hajasikia.
Sitaki lawama mdogo wangu, fanya mazoezi.
Shukrani. Tutegemee mchezo wa aina gani KO na ufundi wa namna gani siku hiyo, tukianza na majina.
Majina mimi naitwa Amos Nkondo au kocha Moma. Kiufupi kwamba niwaambie tu kwamba Mbezi ndo kuna chuo cha boksi cha kweli. Yaani hata ukitaka kuangalia mabondia wanaofanya vizuri hapa Tanzania wapo ambao utawataja na ndio kweli wanaibeba Tanzania, lakini natural yao wanatokea Mbezi. Kiufupi dogo kaya kanyaga, raundi zake zitakuwa tatu, yani itakuwa mwisho wa mchezo wake. Labda kuna lingine?
Slogan yetu ni hatutaki lawama ama sitaki lawama. Wewe lawama unazitaka ama uzitaki, na kwa namna gani unawaambia watoto wa Tabata?
Mimi niwaambie tu kwamba Tabata kuna mabondia wazuri, kuna watu wazuri wanafanya vizuri. Lakini kwa Mengo, kwa Juma Tondola nilikuwa namuona Mengo kama bado ni bondia mzuri ambaye anafanya vizuri na yuko vizuri, lakini Juma Tondola anafanya vizuri kuliko yeye. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba mambo ni mazuri na Juma Tondola yuko vizuri. Huyu anafanya mazoezi kila siku. Usimuone kwamba anakuja tu anaonekana hapa. Hata ukiangalia body language yake inaonekana kwamba yeye alikuwa anafanyaje. Kwa hiyo niwaambie tu kila kitu kiko sawa na Juma Tondola atafanya vizuri katika hiyo mechi na dunia itaenda kushangaa.
Shukrani.
Naitwa Dastani Baba kutoka Mbezi. Sisi bondia wetu tumemwandaa vizuri na tunategemea ushindi kwa nje na ndani. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri na tumejiamini na kitu tunachokifanya mazoezi kwetu, kwa sababu bondia wetu tumemwandaa na akafanya mazoezi ya kutosha, nguvu tunazo, akili tunazo.
Na sparring pia tumecheza na kila kitu katimia kwa complete yani. Tuwasubiria siku ya mechi.
Ni pambano la kimataifa Dar Boxing Derby, tutakuwa live kupitia Azam TV. Bila shaka bondia wenu ndio mara ya kwanza kushiriki pambano kama hilo. Mnadhani ni wakati sahihi ama bado bado pia?
Huu ni wakati sahihi, maana si jimu yetu haikurupukagi. Hadi unamuona kwamba tumempandisha huyu, unajua kwamba tushamwangalia, tushamuona kwamba anaweza. Na huu ni wakati sahihi wa kuonesha mambo yalipo. Na sio huyu tu, wako wengi, ila kwa sasa tumemweka huyu kwanza na akatuwakilisha na tunampiga, yani tunampiga, sio kama tunamdanganya, tunampiga kweli. Maana tuko fiti. Yeye mwenyewe tunamuona, wewe mwenyewe anajieleza tu ukimwangalia. Hapo huko hamna ngumi, huko kuna starehe, wewe mwenyewe tunaelewa, sisi kwa zoa kazi, hapo sisi ndio tunayowakilisha nchi. Mabondia wote watoka huku. Hao tunampiga hivyo vyote vile.
Matatu wa Tanzania kufahamu, uwe ikiwa kama mdau wa bondia hapa, unawaambia nini wa mama na wadada wa Tabata wataenda kukutana na kitu gani siku hiyo, tukianza na majina?
Naitwa Kiara Saidi Kandolo. Yaani sijui hata nielezaje kwa jinsi ninavyomwamini bondi yangu Juma Tondolo. Siku hiyo babu aambulie KO. Na ahidi wa Tanzania wawe na imani kama mimi ninavyomwamini Juma Tondolo.
Wadada wa Tabata wamesema wamechachuka, nyinyi wadada wa Mbezi hamfui dafu, na siku hiyo mtaibuka kichwa chini, bondia wenu atagaragaza siku hiyo. Nyinyi kama wadada wa Mbezi mna lipi la kusema?
Raundi mbili amalize. Mimi ndo nasema tusiandikie mate, tukutane Tabata, sisi tutakuwa mbele. Hatuwezi kama wao wamechachuka, sisi tumegwaduka wote uchachu.
Chachu chachu.
Shukrani. Tanzania kufahamu, we kama unatoka jimu moja na bondia hapa, kipi ambacho mnategemea siku hiyo, mnamwambia nini vile vile mpinzani wenu? Tukianza na majina.
Kwa jina naitwa Hawa Newton, champion kutoka Mbezi hapa. Juma Tondolo abeba Mbezi mabegani. Twasemaje, mpinzani ajipange, afu iso size yake, ni mtoto kaulilia na tautaka. Yaani hapa kila size anayoitaka hapa ipo. Yes.
Nyinyi kama mabondia wenzake, support ikoje kuelekea kwenye game yake?
Support tunampa vizuri, sparring za kutosha, yani mpinzani binafsi ajiandae, sababu hamna unyonge, au ni mazoezi tuwafanya na tucheki na tuchekeshi.
Tabata dhidi ya Mbezi, mna lipi la kuambia watoto wa Tabata kwa kumalizia?
Watoto wa Tabata wakale bata tu huku mnandi, yani huku Mbezi ni kazi tu, ila bata tunaacha wao na UTI zao, sisi tunajua kazi tu, hatutaki maneno mengi.
Sahihi.